Mheshimiwa Lissu kabla hajashambuliwa, je, aliwahi kupewa ofa yoyote kutoka uongozi wa awamu ya tano ya kujiunga na CCM ili apewe cheo fulani au alipwe dau fulani? Na kama aliwahi kupewa hiyo ahadi ya cheo au dau liliwekwa mezani, dau ni kiasi gani? Na je, kama alikwepa, alikwepa kwa kutumia mbinu gani? Alafu swali la nyongeza anasema hivi, je, Mheshimiwa balozi wa Sweden baada ya kupata haya matatizo ya kushambuliwa, je, amewahi kwa namna moja ama nyingine kukutafuta, aidha kukupigia simu au kukujulia hali kwa namna yoyote ile? Asante Mheshimiwa, the mic is yours.
Asante. Hayo maswali yote mawili ni ya uchokozi sana.
Sio ya kwangu mheshimiwa, haya ni ya wananchi.
Sawa, waambie wananchi wanaleta maswali ya uchokozi. Kuna siku nikiwa bungeni kabla ya yote haya yajatokea, tulikuwa tunazungumza na baadhi ya waheshimiwa wabunge wenzangu, na mmoja wao alikuwa Livingstone Lusinde Kibajaji. Kibajaji ni, ukiacha mipasho yake, actually ni mtu mmoja mcheshi sana. He's a very funny guy, a very funny character. Ukikaa naye you will just laugh. Ni mtu mcheshi sana ukiacha mipasho yake, na tusije tukasahau kamwe kwamba Kibajaji ni mmoja wa wanachadema waliokimbilia CCM siku za nyuma kabla mwenda zake hajaanza kuungisha watu juhudi. Sasa Lusinde akawa anazungumza, anasema kulikuwa na kamjadala fulani huko kwao juu yangu kwamba huyu jamaa kwa nini hamumtafutii nani hela eh? Sasa anasema kuna mmoja wao akasema sasa huyu Lissu unamwanzia wapi eh? Huyu anayesimama anaanza kumshughulikia rais kabla hajaanza na nyie wengine wadogo mawaziri, si kila nani, anayeanza na rais unamwanzia wapi eh? Kwa hiyo wakacheka kwamba huyu jamaa hafanyi nini, kama anamshambulia rais hadharani kabla hajaanza na wengine hakuna mahali pa kumwanza kwa mambo kama hayo. Sasa nikamwambia Kibajaji, nikamwambia kaka, lakini hamjanijaribu. Kwa nini nani aliyewaambia kwamba na mimi sipendi mambo mazuri na hela na nini? Si mnijaribu eh? Mniletee muone kama nitazikataa.
Namuona Mwaipaya akiwa kwenye temptation.
Basi tukacheka Tukacheka yakaisha. But katika vitu ambavyo navishangaa sana ni kwamba mimi sijawahi hata kugusiwa kwamba bwana, sasa we unaonaje tukikufanyia hiki, haijawahi kutokea. Sina hiyo experience ya kuomba kuhongwa either cheo au nini au mapesa na sijawahi kuelewa hivi ni kwa nini wanafikiria mimi ni tajiri kiasi gani, sina shida hela, kwa nini wananiachia achia tu hivi? Anyway, kwa hiyo sijawahi kuombwa kupewa rushwa kwa kweli. Na vile vile katika kazi zangu za kisheria mahakamani kuna rushwa sana, kuna rushwa ajabu mahakamani, na rushwa nyingi nyingi tu zinahusisha mawakili, mahakimu, waendesha mashtaka, mapolisi. Kuna uchafu uchafu mwingi sana. For whatever reason, mimi sijawahi kuambiwa kwamba mheshimiwa, hebu zungumza basi vizuri tumalize hili swala. For some reason mimi maswala yangu huwa yana kama tunapambana tunapambana, ukinishinda umenishinda, nikikushinda nimekushinda, sio kwa sababu nimeenda Kuwaona wazee wa baraza pembeni ili wakamwone mheshimiwa hakimu. Kwa nimekuwa na bahati mbaya hiyo sijawa approached kuhusiana na hayo mambo ya nini ya rushwa. Swali la pili lilikuwa linahusu kitu gani? Kumbusha.
Mheshimiwa Balozi Sweden.
Mheshimiwa Balozi Dr. Slaa.
Naam, hasa.
Dr. Slaa kwenye hili swala langu specifically alizungumza kitu ambacho nafikiri kilikuwa kibaya sana, na kibaya sana kwa sababu Dr. Slaa alikuwa ni, mimi na Dr. Slaa tulikuwa karibu sana kwa muda mrefu sana kuliko ambavyo mnaweza mkaelewa. Mimi na Dr. Slaa tulikuwa watu wa karibu mno, na nilikuwa wakili wake kwenye kesi ya ubunge wake mwaka 2005. Dr. Slaa ni mtu wangu, alikuwa mtu wangu wa karibu sana sana. Sasa baada ya September 7, Dr. Slaa alizungumza maneno ambayo ni typical maneno ya kujipendekeza, maneno ya kujipendekeza kwa mda zake, na hayo yaliniumiza mimi sana kwa sababu hayakuwa necessary. He didn't have to say kitu kama hicho. Hakupaswa, angeweza kunyamaza kimya. Na alichosema Dr. Slaa kuhusiana na shambulio langu, alisema kwamba hili swala hamna chochote cha ajabu, ili mtu kupigwa risasi, mbunge kupigwa risasi, wala hamna chochote cha ajabu. Hata huku nchi za zilizoendelea haya matukio yapo mengi tu yanatokea. Canada, wakati huo alikuwa anakaa Canada kabla hajapewa cheo cha ubalozi. Hata huku hata Canada yanatokea na huku Ulaya yanatokea, kwa hiyo hamna kitu chochote cha ajabu. Sasa hiyo kauli ya Dr. Slaa ya mtu ambaye ni mtu ambaye nilikuwa na tunaheshimiana, ni mtu ambaye nilipata inspiration kubwa sana kutokana na misimamo yake, kuona amefilisika vile, manake kule ni kuwa bankrupt, unanunuliwa alafu unajidhalilisha. Kununuliwa was bad enough, lakini kujidhalilisha kwa kauli kama hizo niliona ilikuwa ni kitu kibaya sana. I felt bad for him. I felt bad kwamba Dr. Slaa ni mzuri kuliko hivyo alivyojionyesha, but that is what happened. And ilikuwa hivyo na we move on. Kwa hiyo hakuwahi kunipigia simu hata mara moja, hata mara moja. Na mimi of course baada ya kwanza tu alivyoondoka, kwa jinsi alivyoondoka, mimi tulimalizana naye kipindi kile. Hiyo sijawahi kuzungumza na Dr. Slaa tangu zile siku za yeye tunampitisha Lowassa kuwa mgombea urais. Ni mazungumzo yangu ya mwisho na Dr. Slaa yalikuwa ya ana kwa ana, yalikuwa around those days, siku moja au mbili baada ya kunani ya kumteua Lowassa kuwa mgombea urais wetu, na yalifanyikia nyumbani kwake nani kule Mbweni. Baada ya hapo hatujawahi kuwa na mawasiliano kabisa na Dr. Slaa.
Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana kwa response